Ewana, nimefunga safari mpaka maeneo ya Kigogo kuja kuzungumza na kaka Samu, shabiki nguli na mashuhuri wa klabu ya Simba. Tunakwenda kuyadadavua mengi tu yale ya kimichezo huku tukipiga stori za hapa na pale. Kaka Samu, mambo vipi?
Safi safi brother, habari za nyumbani?
Ah, salama kwa upande wangu, namshukuru Mungu. Tangu siku ile mtu kala chuma tano pale JKT Tanzania hatukupata bahati ya kuzungumza. Tunakutana Simba amepangiwa Al Ahly kunako michuano ya Africa Super League. Kwako wewe kama shabiki wa Simba, ile taarifa mmeipokeaje?
Simba ni klabu kubwa na Simba kwenye mashindano makubwa ndo sehemu yake. Na ukizingatia Ahly tulishacheza nao zaidi ya mara nyingi tu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na zote nafikiri mwenyewe ni shahidi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa alipata kile ambacho anastahili. Kwa hiyo kupangiwa na Al Ahly Simba ni kitu cha kawaida, na tulikuwa tunafurahi kukutana naye kwa sababu ni giant ambaye tunahisi kuna kitu sisi tunakwenda kukipata kwake, kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, ile ndo saizi yetu ya kuna changamoto nyingi ambazo tutazipata kutoka kwake, ili tutakapokwenda kutoka kwenye mkondo huu ambao tunakwenda kuanza kucheza na Power Dynamo, tukiingia makundi, kuna kitu ambacho kesho kutwa kwenye haya mashindano ya African Super League kuna kitu tunakwenda kukipata kutoka kwa Al Hilal.
Ukijaribu kuangalia Al Ahly, unaiona nafasi ya wewe kuvuka katika hatua inayofuata baada ya kukutana naye kwenye mechi zote mbili?
Of course kwenye football ni kitu kinaweza kikatokea, usiangalie ukubwa wake ukaijaji Simba kwamba inaweza ikafungwa. Kwenye mpira hicho kitu huwa kinabadilika. Mpira huwa una matokeo ya kikatili sana, kwamba kinachotakiwa Simba wacheze kuwaheshimu wale ni wakubwa, ni machampioni wa Afrika. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwenye mpira mimi naamini chochote kinapatikana, na Simba ni timu ambayo sasa hivi imeshatoka kule kwenye udogo na kuzizoea hivi vilabu vikubwa. Naamini kabisa Simba ikiandaliwa vizuri, wachezaji wakitengenezwa kisaikolojia, benchi la ufundi likijitambua, mashabiki tujitokeza kwa wingi kwenda kuanikiza, tunapata matokeo nyumbani na hata ugenini tukienda tukatoa sare, matokeo yanaweza katupa na tuka qualify kwenda hatua ya nusu finali.
Mara mwisho ulicheza na Wydad Casablanca, lakini kabla ya Wydad Casablanca ulicheza na Raja Casablanca, akaitia dosari ile kwa Mkapa tukimtu, fitna ikaanzia pale. Raundi hii unakutana tena na Al Ahly. Unadhani pia kwa Mkapa pale ambapo kwa muda mrefu haujauchezea ule uwanja, unadhani bado ile kwa Mkapa hatoki mtu slogan itaendelea kutunzwa?
Of course ni ndio maana nikakwambia mpira una matokeo ya kikatili. Ile mechi ya Simba na Raja kwenye makundi ya kombe la shirikisho, no, kwenye klabu bingwa, tulitengeneza vitu vingi, lakini kuna sehemu tulikuja kukosea sisi wenyewe. Naamini kuna kitu tumekuja kujifunza. Tunaokwenda kucheza nayo ni majanti wakubwa katika bara la Afrika. Huwezi kukompea, japo wale ni Waarabu kwa Waarabu, lakini viwango vyao vinatofautiana. Unapoenda kucheza na Al Ahly National na Raja Casablanca, wale wenyewe wanajuana wenyewe kwa wenyewe, lakini wanapocheza na sisi kuna utofauti. Na Simba wenyewe wale Waarabu wanafahamu kwamba wanapocheza na Simba wanacheza na klabu ya aina gani ambayo wanajua kabisa nyumbani Simba anapocheza Benjamin William Mkapa ana asilimia 90 ya kuweza kukuadhibu. Kwa hiyo wao pia wametengeneza hofu, na hicho Simba ndio kinachombeba sana kwenye mechi kama hizo. Kwa hiyo mimi naamini Simba atapata pointi 3 na atakayopatikana Cairo Misri, basi kwanza tunaangalia tutakachokipata kwa siku hiyo, then matokeo mengine basi tutaangalia.
Kuchaguliwa kwenu nyie kwenye michuano ya African Super League kunatoa taswira gani kwa klabu ya Simba na nyinyi kama mashabiki?
Of course hii inatupa kwamba tunajua kabisa kwamba Simba ni klabu kubwa, kwa sababu CAF walitoa vigezo kwenye hizi timu 8 ambazo zimeingia kwenye hii ligi ya special, kwa sababu ndio imeanzishwa na CAF hii tournament mpya, kwamba ni vilabu ambao vina muendelezo wa mafanikio kwenye Champions League ya klabu bingwa barani Afrika. Ikizingatiwa Simba imefanya hivyo ndani ya misimu 4 mfululizo kucheza robo finali. Japo kuna watu wengi wanasema kwa nini Enyimba inashika nafasi ya mbali, imekuwa imeingizwa hapo. Kuna vitu ambavyo wameanzisha na wakaangalia ligi za sehemu mbalimbali na kuweza kushiriki. Nafikiri hii ratiba yao wataipanga vizuri msimu unaokuja mwakani. Na kuna mambo tu propaganda ambayo zinapita mtandaoni kwamba Yanga nao wana nafasi ya kuomba kuingia kwenye Kwenye hizi nafasi 8 kulingana wana nafasi nzuri katika mlolongo wa takwimu za CAF kwamba wao wanashika nafasi ya 18 Afrika. Kwa hiyo wanaweza kuingia, kuomba kuingia. Hivyo ni vitu ambavyo havisensi kwa sababu hii tayari washafanya uhakiki na wakajilizisha kwa Simba ni klabu kubwa ambayo imefanya vizuri ndani ya misimu minne mfululizo. Kwa hiyo wana vigezo na pia wana mashabiki wengi ambao huwa wanajitokeza kwenda kuwa support wachezaji, wanaingia uwanjani. Kipindi kile nafikiri Simba alishika nafasi ya kwanza kwa kuingiza mashabiki wengi ndani ya uwanja kwenda kuisapoti Simba klabu yao, na pia vile vile kuipa sapoti timu yao na kuweza kupata matokeo. Kwa hivyo ni vitu vingi ambavyo ni vitu vichache ambavyo vimeweza kuisaidia Simba kuingia katika ligi hii ya Africa Super League.
Kwa mpaka sasa hivi ulivyojaribu kuifuatia African Super League, unadhani kwa msimu unaokuja maeneo gani yaboreshwe katika michuano hii mipya ambayo imeanzishwa?
Of course wasimamie ile misingi kwamba wakisema vilabu bora 8 basi viwe kweli, hata mtu anapohakikisha vile ni vilabu bora 8, kwamba 1 2 3 4 5 6 7 8. Wasichukulie tu vigezo kwamba huyu anafanya vizuri lakini anashika nafasi ya mbali. Tuchukue yule ambaye kweli kwenye uhalisia anapambana na tunaona kweli huyu anashika namba ngapi. Kwa mfano kama sasa hivi kuna vilabu ambavyo havistahili kwenda pale.
Kama vipi?
Kwa mfano kama African Club African hawana ule ubora wa kuweza kusema kwamba wao wanaweza kukaa pale.
Club African.
Unakuja kuichukua Enyimba. Enyimba kwenye ligi yao imeshuka mno. Kwa hiyo na wao pia hawana ile kitu kusema kwamba wanaweza kuingia pale. Kuna kama TP Mazembe, japo wana historia nzuri ya kulichukua ili kombe, lakini vile vile kwa sasa hivi ukiitafuta TP Mazembe ile unaitafuta kwa tochi. Kwa hiyo tuende kwenye uhalisia at least kuleta na sisi chachu kwa vilabu ambao nao vinatamani kwenda pale, kwamba kweli unastahili kwenda pale na kweli una vigezo vya kucheza pale. Kwa hiyo watumie vigezo sahihi, wasiende tu na ule ubabaishaji.
Tukitoka huko turejee sasa hapa nchini Tanzania kwenye klabu yako ya Simba. Mechi zote umecheza umekusanya alama 3, lakini mpinzani wako umekusanya alama zote 6, lakini mpinzani wako mechi 2 goli 10. Kwako wewe inatoa taswira gani ikizingatiwa yeye ndio bingwa mtetezi katika kombe la NBC Premier League?
Haina ubishi kusema kweli, Yanga wapo vizuri. Naongea hivyo kwa sababu mimi ni shabiki ambaye napenda mpira, sio shabiki wa kuongea kwa sababu mimi ni Simba basi niongelee Simba hata kama inafanya vibaya basi mimi niongelee. Ukisema kwamba Simba imefanya vizuri ndio, kwa sababu imekusanya kitu kikubwa ni alama. Simba imekusanya alama 3, alama 6 katika michezo miwili, imescore magoli 6, imefungwa magoli 2. Yanga imefunga magoli 10 pasipo kuruhusu goli hata moja. Kwa hiyo kwa uhalisia tu kwa mtu yoyote ambaye hata hajui mpira, unaweza kuona kabisa Yanga ni wazuri kwenye kila idara. Kila idara, ila tu labda useme kwamba safu ya ushambuliaji sio nzuri. Kwa sababu tumezoea kwamba Yanga inafunga kupitia striker, lakini mpaka sasa hivi mfumo ambao wanaotumia, wanatumia mfumo wa kucheza na viungo wengi, ambao viungo wengi ndo wanasababisha timu iweze kudominate mpira. Unapocheza na Yanga sasa hivi uhakikishe kwanza sehemu yako ya kiungo ipo strong, la sivyo Yanga anakwenda kukuadhibu. Maana yake ni kwamba pointi yako ni kwamba Yanga yupo vizuri kuliko Simba mpaka kwenye hizi mechi mbili.
Tukijaribu sasa kuangalia kwa spidi hii ya Yanga na kwenda nayo na Pila Gamondi wenyewe wanaliita Pila la Argentina, lakini nyewe wana Lunyas mnatamba na Pila la Brazil Samba Loketo. Matumaini ya nyewe kutoa ubingwa msimu huu yapo?
Ya, naweza kusema sasa hivi ni mapema sana kwenye mechi mbili kutabiri. Ndo narudi nyuma kwamba mimi naongelea mpira, sipendi kuongea tu ushabiki. Hizi ni mechi mbili zimechezwa, hauwezi kusema kwamba nani anakwenda kuwa bingwa. Azam bado ana nafasi ya kusema kwamba yeye, kwa sababu mpaka sasa hivi hajapoteza, ameshinda mechi zake zote mbili. Yanga ameshinda mechi zake zote mbili, Simba ameshinda mechi zake zote mbili. Kuna timu kama Mashujaa wamedraw moja, wameshinda moja. Kwa hiyo bado huwezi kusema eti Yanga anakwenda kuwa bingwa au Azam anakwenda kuwa bingwa au Simba anakwenda kuwa bingwa. Huo sio, huwezi kuongelea mpira mechi mbili ukamweza kumjaji mtu. Kwa hiyo acha tuone ndani ya mzunguko wa 10, 15, at least unaweza ukaangalia wachezaji wametengeneza klimu ya aina namna gani, kwa sababu mpaka sasa hivi timu hivi vilabu vikubwa bado hakuna muunganiko. Hasa ninapoiongelea timu yangu Simba, muunganiko ndani ya timu hakuna. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwezi kusema kwamba naenda kuijaji Simba mwaka huu labda ubingwa tunaokosa, au nikaweza kuipromo Simba kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Bado tuna nafasi, Tuna muda wa kuweza kuangalia jinsi gani timu zitakavyoweza kufocus na kuweza kupambania ubingwa, na nafasi, kila mtu bado ana nafasi.
Tukijaribu kuiangalia hii Simba, baadhi ya mashabiki wanasema kuwa mnashinda lakini mpira hauvutii. Kwako wewe hii kauli unapoisikia kwa shabiki wa Simba inatoa tafsiri gani?
Ndio hiyo point inayosema kwamba Simba bado muunganiko haupo, kwa sababu tumecheza mechi mbili. Timu mpaka sasa hivi imekaa takribani toka tarehe ngapi tumecheza mechi na Dodoma Jiji, ndio tumekuja kucheza juzi na Kipanga. Ina maana game fitness ya wachezaji kwanza hawana. Unaenda kuangalia Yanga. Yanga wanafaidika na mechi back to back ambazo wamecheza. Wamecheza mechi ya awali ya ina Asas.
Wakacheza na KMC.
Wakacheza na KMC, wakacheza na Asas wakamalizana naye, wakacheza na JKT.
Wakarudi na
Kwa hiyo ni jinsi gani unaona Yanga wana mwendelezo mzuri, na pia kocha anaangalia yale makosa ambayo labda yanajirudia, anaenda kurekebisha kwa wachezaji ili timu iweze kukaa kwenye muunganiko. Kwa hiyo Yanga ana faida kubwa mno kuliko Simba. Naweza nikasema kwamba Simba bado anahitaji game za kirafiki ili kwenda kuwa fiti na kuweza kutengeneza muunganiko, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wameingia, kila mtu ameingia na kocha anahitajika kumtengeneza katika mfumo wake. Kwa hiyo sio rahisi mchezaji kuingia kwenye mfumo wa kocha kwa haraka. Kwa hiyo kinachotakiwa ni Simba wapate muda wa kuweza kutrain na kocha ili timu iweze kuwa na muunganiko mzuri.
Shukrani sana.
Bwana, asante sana brother.